Abdul Kipenga, match commissioner, akiziongoza timu zote mbili. Golikipa wa zamani wa Ashanti Prisoner na Tanzania Stars akiwa mbele kabisa. Unaweza zimepita mbali kwa muda kiasi. Kwa Azam unaweza kuhesabu michezo minne iliyopita michuano na Mbeya City, lakini kwa Tanzania Prisons na wao nyota ambaye anapiga kwa mkopo akitokea Singida Black Stars katika eneo la kushambulia, anaamua kuanzisha moja kwa moja ule mpira ambao unatoka nje. Idi jaribu kupeleka ule mpira pembeni kwa Sila, Jibril Sila amepita kwa Faisal, jaribu mpira ambao unababatiza Marco Mhilu. Mbisa anaanzisha mpira ambao anakosea kwenye nafasi, ni Faisal! Nafasi ameshindwa kuitumia Azam FC, nafasi ambayo aliipata kwa makosa ya mlinda mlango Musa Mbisa. Amezipata. Uchaguzi wa Faisal ilikuwa ni moja kwa moja, alipiga ile Faisal kwenye bati kule juu, lakini ngoma imekataa. Haya, wanakwenda tena Azam, wanajaza mpira kwenye net. Alichokifanya Mbeya anakifanya na Azam Complex Chamazi. Nassor Saadun kwenye mechi ya kwanza aliziona nyavu za Tanzania Prisons, anaziona nje ndani, anatanguliza na wanatangulia Azam FC. Idi Selemani Sila na Faisal wako nyuma ya mpira. Jibril Sila anacheza mlinda mlango, anakamata tena, kamata huo mpira, alichagua kwenda chini huku. Haya, pisha na pasi, mpira ambao unaondosha ule. Pascal Msindo, ninginizwa cross ndani kwenye nafasi ile, anajaribu kukamata tena mpira, anaficha Musa Mbisa. Yoro Diaby, mpira mrefu tafuta Nassor Saadun, unakataliwa. Sila amekutana nayo Jibril Sila. Sila anamwacha mtu, anatenga ule mpira, lakini unakwenda nje, naambiwa goal kick. Gusa mpira kwa nguvu. Through ball imepita kwa Yaya Zaid, narejeshwa tena kwenye njia. Lusajo Mwaikenda anatengewa mtu kwenye nafasi, Msindo inakula post ile. Marco Mhilu imepita kwa Chanongo. Harun Chanongo anagusa mpira, alifanikiwa kwenda kukava eneo lake. Lusajo Mwaikenda anatengewa mtu kwenye nafasi, Msindo inakula post ile. Pascal Msindo akachagua kabisa pa kupeleka mpira, lakini amekataliwa. Sila James Akaminko tena ameitenga. Nani Usain Bolt zaidi ya mwenzake, imeachwa pasi nzuri sana kwa Idi Selemani, weka kibao ndani kule, mpira ambao unatolewa nje. Imeanzishwa kwa Yaya Zaidi. Faisal tena anyua cross ile ndani kutafuta njia, anaiweka Yoro Diaby, anaambiwa tayari wenye faida ni Prisons. Zaid Sila, Jibril ameitenga pasi sasa kwa Pascal Msindo kwa Sila. Sila anakamata mlinda mlango, amekamata huo mpira, wanasimama vyema. Tarik Simba chonganisha ule mpira ndani ambao unapita kwenye nafasi, Marco Mhilu unababatiza tena mpira unaokwenda nje. Idi Seleman anakata kuingia ndani, anaweka mpira mrefu. Mwaikenda anarejesha ule mpira katika unacheza, unaondoshwa, anaondosha mpira Doto Yoro. Yaya Zaidi weka kwenye deep freezer ile mpira ambao anakaa vyema tena. Yoro Yaya Zaidi, Nassor Saadun kapokea vyema mpira. Nassor Saadun anapitisha kwenye nafasi ya Pascal Msindo, Pascal Msindo, ni bao la pili kwa Azam FC. Amefanikiwa sasa baada ya shambulizi lake la kwanza kugonga mwamba. Pasi ya kubembeleza, telling pass ambayo ilikuwa inazungumza yenyewe pasi. Ama Yoro Diaby, ni Yoro Diaby, unamtoka mlinda mlango ule mpira, anaingia tena James Akaminko, au kukaa kwenye mikono ya mlinda mlango Musa Mbisa. Faisal ameacha pasi ya kisigino ile, bado yuko pasi kwa Msindo, anyanyua cross ndani kwenye nafasi, jaribu ile Sila ondosha na pasi kwa Msindo. Haya, Faisal yupo kwenye njia, Faisal Salum jaribu kukata ule mpira wa ndani kwa Nasol Sadun, imekuwa ngumu kupita. Idi Suleiman, Idi Akaminko, Idi Akaminko, Idi Suleiman, Yaya Zaid, Mwaikenda, Faisal bado kuna mpira Faisal Mwaikenda anaweka cross ndani kwenye nafasi, diving header ile ndani. Leo ni siku yake Msindo, amedive
Namba 12 Pascal Gaudence Msindo.
katika cross ambayo ilining'inizwa ile na nahodha Lusajo Mwaikenda. Yoro Diaby anyuliwa mpira mrefu kwenda control kwenye nafasi, Lusajo Mwaikenda anapitisha kwenye nafasi, Nasol Sadun anakataliwa, ingia kwenda kuondosha ule mpira. Sadun akiendelea kupata matibabu, mpira ambao alitengewa ndani ule, alijitoa Musa Mbisa kwenda kuhakikisha haipiti kwa mara nyingine tena. Shughuli bado inaendelea, Prisons akitafuta njia ya kupita, lakini anakwenda kugusa mpira ambao unatoka nje. Zungusha ule mpira juu ndani huku Blanco naondosha kwenye nafasi, wanaingiza wenyewe kwenye harakati za kuondoa ondoa, mpira unamgonga nahodha Lusajo Mwaikenda, mlinda mlango ambaye tayari ishaifanya kazi yake ya msingi. Alikwenda juu, Blanco akakataa. Hii hapo ulipoondolewa mpira ambao uligonga na kuingia ndani kuandikia bao la nne Azam. Lusajo Mwaikenda amekutana na pochi Kariakoo, aligusa vibaya Zidane Sereri, mpira ambao umekwenda nje. Ameshaondosha mpira mrefu Athumani Mwemfua, Kevin Kongwe, Sabato amebatiza mpira wake na kwenda kuwapa, anajaza kona juu juu, Lambert Sabianka anaondosha Yoro Diaby, anakutana nayo vile vile, tandika ule mpira ambao unakwenda nje. Abdul Sopu, Eva Meza, pasi nzuri kwa Zidane Sereri. Zidane anadhibitiwa, Tevo anaamua kutoa mpira nje. Anajaribu Yoro Diaby, anamkamua mtu Yoro Diaby, anamgeuza mtu kama chapati kwenye kai. Diaby kwenye nafasi, weka tena ule mpira anakutana nao, anaambiwa ni kona. Yoro Diaby kamweka kushoto, akamgeuza na kulia, kisha akaachia fataki ile akaucheza Musa Mbisa. Abdul Sopu gusa mpira kwa kichwa, hata hivyo Musa Mako Muhilo anaweka mpira katika eneo la ndani la Tevo, anakamata Mustafa Mako Kiswanya imefika Nathan Chilambo kwa gula kushoto, mina cross ndani, natolewa mpira nje, naambiwa ni kona.
Ni tukio la mwisho la mchezo ndilo ambalo linakamilika na dakika 90 zinatamatika, ikiwa ni furaha kwa wenyeji wa mchezo huu mara baada ya ushindi kukauka kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni.
Dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 4 na Tanzania Prisons 0.
Shangwe linarejea kwenye nyuso za wachezaji wa Azam na mashabiki wake. Pointi tatu muhimu wamezipata na pengine jahazi lao likiwa limenyanyuka sasa na kuendelea kupiga makasia kuendelea na safari. Lakini kwa upande wa Tanzania 4, Tanzania Prisons 0.
Mabibi na
Ulikuwa nami Ayub Hinjo, nikutakie usiku mwema.